Jomba nikwambie kitu. Jomba nikwambie kitu, kitu fact kusaidia jomba, si mnajua sichekeshi wala sifurahishi. Jomba, si unajua mimi nakwanga mtu wa fact. Kuambiana kupo kusikiza ndo hakuna. Kuambiana kupo kusikiza ndo hakuna. Sasa mimi nasema hivi, nawaambia hivi, nimeona kwa mitandao vitu zina trend. Reject. Sijui Tuesday. Sijui nini. Okay, vitu zote zimeongelewa. In short wanasema Tuesday wanaingia demonstration. On Tuesday naingia kwa barabara. Mimi nataka niongeleshe wa Kenya. Mimi nataka niongeleshe wa my youth. Mimi nataka niongeleshe those who are calling themselves Gen Z. Mimi najiuliza hivi, nawaambia hivi. Nani hii Kenya mwenye alikuwa anaweza simamisha nchi? Nani alikuwa anaweza kando na Raila Amolo Odinga? Nani alikuwa anaweza itisha demonstration na watu wakaingia kwa street? We all know Raila Amolo Odinga. Then let's take it as tuseme hatufurahii alikufa, lakini ilitokea Mwenyezi Mungu ameamua kumchukua. Mbona hiyo narrative na hiyo ujinga isitutoe mambo ya kuingia kwa barabara? Mbona isitutoke? Mbona hiyo akili mambo ya kuingia barabara kudemonstrate isiishe? Bro, let me tell you kitu moja. There is no single, hauwezi pigana na gava. Hakuna uwezi. Gava iko na power. So mimi kitu yenye nataka niwaambie jamaa, there is no need of you unaenda kwa barabara. Unaenda barabara kufanya nini? Wenye wako na gari then hawa complain. Wenye wanatumia mafuta hawa complain. Au wanachukulia ni sawa tu, ni normal, ni ngumu, ni sawa, imepanda ni sawa, lakini hakuna others, lazima tu drive twende job, lazima tu drive twende mahali fulani. So lazima tutaweka mafuta taipanda. Wewe mwenye huna gari, hauna anything yenye inatumia mafuta, wewe ndo kesho unataka kukimbia kwa barabara. Kufanya nini? Stupid nonsense. Msenge, kufanya nini? What are you going to do to this? Kuna demonstrate nini? Bei ya mafuta, bei ya mafuta, uko na gari wewe msenge mjinga. Tuache jamaa. Angalia mkienda kwa barabara kuna vitu viwili, mnaenda kupatana na polisi. Polisi ni innocent, wewe ni innocent. Mnaanza kupigana mkiwa wawili. Benefit kwa wapi? Mwenye mnaenda kupigana ashukishe yeye kwa ofisi na watch kwa TV, ama yeye kwa shughuli zake, biashara zake anafanya. Jamaa tuache ujinga kuenda kwa barabara kwanza kudemonstrate vitu hazifai. Mafuta imepanda, nini imepanda, ni sawa. Maisha lazima ikuwe hivyo. Hakuna siku itaregea chini, inaenda ikipanda. Sasa utakuwa kazi yako ni kukaa chini, serikali ikipandisha kitu uende kwa barabara ukimbiza uanze kurusha mawe. Acha ushoga msenge, tafuta kazi ufanye. Tafuta kazi ufanye. Si ati sisi hatuwezi ingia kwa barabara, si ati sisi kwetu pande yetu maisha pia ni mzuri, hapana. Hata pia sisi tunaumia, hata sisi tuna feel the pain. Lakini utafanya aje? Ni gava, acha na afanye. Ruto kesho atatoka, uta complain nani? Kesho, jana tulikuwa na Uhuru. Before Uhuru tulikuwa na Kibaki, before Kibaki tulikuwa na Moi. Na life imekuwa hivyo tough, si ati imekuwa nyepesi ama imekuwa rahisi ama imekuwa afadhali. Wewe unasema afadhali maanake hukuwa ulisoma kwa history ama ulielezewa, lakini wenye walikuwa watakwambia ilikuwa the same tu venye iko sahihi. So mnaenda kuandamana for what? Mnaenda kudemonstrate for nini? Kwa ya nini, ya nini? Tuache jamaa. Wacha gava ifanye shughuli yake, malize miaka 5 tuingie kwa debe. Akiregea tena alhamdulillah, akienda ni sawa. Na sisemi hivyo nikisema ati mimi na support gava, hapana. Na try kuambia mayouth maze tuache huu mchezo, tuache ujinga. Tutafute kazi tufanye. Maandamano si kazi. Maandamano si kazi. Na hiyo si suluhisho, hapana. Mtaenda mkufe na bado tuwahitaji. Mtaenda mpigwe risasi bado tuwahitaji. Wazazi wenu wanahitaji zaidi kuliko venye sisi tunahitaji. But tuna ile roho uzalendo na Ukenya bado tunawahitaji, hatutaki tuwapoteze. Tuache jamaa. Tukae chini, ng'ang'ana, wewe omba Mungu, saja ndo anapeana, si binadamu. Saja ndo anapeana, si binadamu. Ingekuwa saja, ingekuwa binadamu anapeana, Gaucho angepewa kitu yenye amepewa, lakini ni story nyingine another day. So ombi langu mimi naomba wa Kenya, Gen Z, mtu yoyote, kesho ni Tuesday, jaribu kurauka, fanya shughuli zako, nenda shughuli zako, omba Mungu mambo kwenda kwa barabara, toa hiyo mentality tafadhali. Utaenda upigwe risasi, utaenda uwawe, then what next? Ukienda kwa barabara upatana na polisi, polisi ni innocent, yeye kwa kazi yake tu kama kawaida venye mtu mwingine kwa kazi yake ofisi. Mnapigana mkiwa wawili. Yenye mnapigana, tuache, in short tuache.
Kuambiana kupo, kusikizana ndo hakuna. Mimi nitawaambia fact.